Tuweke mikakati ya kuitoa Morogoro hapa ilipo, na moja ya kuitoa na kuifanya sasa Morogoro, hakuna sababu kwa nini tusiwe jiji. Yaani tukiweka malengo hakuna sababu kwa nini tusiwe jiji. Tunazo sababu zote za msingi. Hakuna mtu anayekwenda upande wa Zambia, upande wa nyanda za juu kusini. Hakuna sababu ya mtu anayekwenda katikati, makao makuu ya nchi Dodoma, na upande wa kanda ya Ziwa. Hakuna sababu mtu anayekwenda Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Morogoro, pamoja na upande wa kwenda Tanga mpaka Tanga kule Arusha na maeneo mengine. Kwa nini kusiwe na mazingira mazuri ya kumfanya aweze kukaa hapa? Tunaweza kabisa, ni katikati, yani kuna kila sababu ya kuidefine geographical location yetu, tunaitumiaje katika kuleta maendeleo na growth kwenye nchi. Maelezo ambayo yameelezwa kutoka kwenye kipato cha mtu mmoja mmoja 1.8 2015 mpaka 2.2 milioni ni mafanikio makubwa, lakini hatuna budi sasa twende kwenye milioni 3 na ikiwezekana tufike hata dola 2 kwa mtu mmoja ili tuweze kuondoa wananchi wetu kwenye umaskini. Sasa tunaweza kuyafanya hayo kwa kuangalia yale ambayo yamefanyika vizuri zaidi na yale ambayo hatujayafanya vizuri zaidi na kuyawekea mkakati wa namna kufanya vizuri zaidi. Lazima tu build na capitalize kwenye kilimo, tu build na capitalize kwenye mifugo, tu build na capitalize kwenye uvuvi, lakini pia tuongeze nguvu zaidi katika uwekezaji kwenye viwanda. Wananchi wetu wanaokaa mijini humu mashamba yao ni kufanya kazi. Sasa wanaweza kufanya kazi kibiashara, lakini pia wanaweza kufanya kazi viwandani. Kwa lazima sasa tutafasiri maono hayo na maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa vitendo.